Number one, we have the course books. Tuko na zile tunaita textbooks, the course books as well as the readers. Kuna hivi vitabu kila mwaka huwa tunaandikiwa in the very book, kitabu ni fulani fulani fulani, English, Kiswahili, nini nini. The content or the concepts are in those course books and so we need them. Huyo mtoto wako anahitaji kitabu chake. This issue of sharing the textbooks or the course books inavuta sana hii safari nzima ya ujifundishaji. Unapata kwamba yapo baadhi ya mambo tunapaswa kufanya yameandikwa humo katika hicho kitabu. Watoto wameambiwa labda wasome hadithi, wameambiwa wasome katika makundi, wameambiwa mtoto asome peke yake, lakini unapata kwamba vitabu ni vichache sana katika hilo darasa. Kwa hivyo unapata kwamba wapo wanafunzi ambao hawana hiyo nafasi ya kusoma. So what we need to be on our toes ensuring that vile vitabu vimeitishwa vimeandikwa pale. Try, jaribu mtoto wako akuwe na kitabu, asihangaike wakati wengine wanasoma na wanatumia hivyo vitabu. Vile vile we have the storybooks, pia we write them, we suggest them. Ziko hapo, ukienda pale there is a leaflet pale kwa ile barua utapata kuna hiyo karatasi wameorodhesha pale vitabu ambavyo vinastahili kuchukuliwa. But what happens in January? Tunamuuliza mtoto hana, tunaingia term 2, it is not there. Term 3 the same happens. Sasa mtoto wako hajakuwa na nafasi nzuri ya kutumia au kusoma au kujiimarisha katika usomaji, kusoma labda kwa sauti, kuweza kutambua baadhi ya mambo au kuweza kujikuza katika vitengo mbalimbali ambavyo tunaweza kujikuza kwa kutumia vitabu vya hadithi. So those storybooks, let's ensure that at least we provide them for our learners. It will be easy for us as well as that learner. Remember, it is the child. On the other hand, hao watoto huwa wanapewa home funds. Hao watoto huwa wanapewa home funds in their various classes, in the grades and the PPs and even the play group. Mwalimu anajua kiwango cha mtoto huyo. Yule mtu aliandika kile kitabu, walidesign hiyo syllabus, wanajua level ya mtoto wako. If it is shading play group, huyo mtu wakati they draw that circle in the play group na wanasema mtoto a shade, there is what they are developing in that child. Kuna zile nguvu, kuna vile vitu wanavifanya kuhakikisha kwamba mtoto wako anaimarika. As well, as they do it, mwalimu anajua at their level kuna makosa tu atayafanya, which is known. Let's allow them to do it for themselves. We only help them. Niko na hawa wazazi, baadhi yao wanachukua kitabu, anaambia Shiro hataenda lala, alafu ananyorosha home fun. Anakuja ameitwanga vizuri, kama ni coloring, anakala vizuri, hakuna hata kosa. Alafu mwalimu anajivunia mtoto, anasema, "Hey, she did it." But later on when we do an assessment, ama hata akimfanyisha sasa kazi darasani, anatambua kwamba Shiro mwenyewe ako chini, hana uwezo. Let us allow these children to do what they were taught in their class. Awe grade 5, awe grade 6, awe grade 4, PP1. We only help where necessary. Curriculum inasema tunasaidia pale tunapaswa kusaidia, not doing it for them. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusiwafanyie home fun. Wacha mwalimu ajue mtoto huyu ako na shida hii, jana hatukuelewana, atafute mbinu ya kuweza kumuimarisha au kumsaidia katika nafasi hiyo. So let us not do the home fun. In CBC kuna baadhi ya vitu ambavyo tunapaswa kuvitengeneza. Sometimes tunaambiwa in maybe it is art and craft, wanaambiwa watengeneze labda miko, maybe the yeah, those things. Unapata kwamba kuna vitu wametumwa wakuje watafute. Sometimes maybe they are improvising a football, Ya wanatengeneza mpira. Wametumwa lete hizo materials. What happens? Hizi hata ni vitu, some of them they are not bought. Vitu vingine hata ni vya kuokotwa. But you find out that watoto wetu, wengi wetu tumewakuza as the introverts. Akikuja we unataka umuone kwa nyumba. Huyu mtoto hana nafasi hata ya kutoka aende akusanye hata karatasi labda za kuunda kile kitu ameambiwa, labda wanahitaji mbao something, anaweza aende aombe kwa carpenter, huwezi hata kumruhusu aende. Some of us tunafaa sisi wenyewe tuende tuwaombee. So mtoto anakuja the following day, they do not have those things. The materials that are just used, they are locally available. Vitu tu tunaweza pata, tunaweza omba, tunaweza okota and such. But anakuja the following day hana. Remember, wakati ameambiwa enda utafute, it is still learning. Akiambiwa aenda aokote karatasi, kumbuka mtoto huyu ataenda peke yake. So we are working on responsibility. Alafu wewe utamwambia sisi we are working on responsibility, wakati unataka aenda ajitafutie hizo karatasi, anakuwa responsible. Alafu wewe utamwambia enda na dakika zisipite 30. So saa 1 nataka nikuone hapa. What happens? Huyu mtoto anaenda na ana make sure mama alisema saa 1 nitakuwa hapa. Respect. Anakusikiliza. So the whole process is just learning. Let us allow them. Kama ni kukusanya vitu, aende atafute. Allow them. Give them the simple instructions. You are also training them. You are also teaching. In CBC we do teach. Nafundisha, unafundisha, only that maybe you do not know that you are teaching them. Unawapea masharti, wanaenda, wanaleta. Umemwambia saa fulani, anaenda, anarudi. Unamwambia na usiniletee hapa karatasi ziko na sewage, zimetoka kwa sewage, zitanuka kwa nyumba. Hata beba. You are training this child. There is something they are getting. So what? Let us join hands. Tukiwaambia waende walete kitu fulani, allow them to come with it. Kama ni cha kutafuta, waende watafute. We had that challenge. Tunakuja tunataka tutengeneze kitu. We keep on postponing kwa sababu watu watano hawana, wawili hawana, nini hawana. Walimu wanakuja pale wanakuambia, hey, this and this and this. Haya, unaongelesha watoto, wanaenda nyumbani. Jana sijui nini. Wanaenda kwa head teacher pale, inafika kwa director. At the end of the day kuna mtoto hajatengeneza kitu kwa sababu hakuleta maybe the materials. On the other hand, there is this digital literacy. Kuna wakati mtoto anapaswa kufanya mambo labda kwa kutumia the digital devices, labda mko na laptop, simu, nini nini. Mtoto ametumwa go and watch more video clips. Shuleni wameambiwa wa watch moja, link iko hapo, they watch it. At home wanaambiwa go and watch more video clips, wakuje labda waangalie maybe making maybe a football, nimetumia sana football, maybe decorating forms, wakuje waangalie vile inafanywa, maybe coiling technique pale labda in grade 2 ya pottery pale, akuje a watch. You find out that huyu mtoto wakati anakuja the following day, you give out the assessments, oral, maswali ya midomo tu unawaandikia pale, mtoto hakushughulikia, hakufanya kitu chochote. What happens? Mama alisema simu ni yake. Simu ni yangu. Ameambiwa hivyo. Mama alisema hana bundles. Sometimes we understand, but at least try ensure that you are supporting these children katika ile nafasi unaweza. The materials, simu hapa hapa smartphones zimejaa. Lakini wakati labda sijui mambo yanakuwa kuaje, let's allow them. Wakitumwa wafanye kitu, it is home fun, it is homework. The following day wanapewa kazi, mtoto anahangaika tu, ameambiwa sasa tengeneza kile uliona. Yeah. So let's support them on that side. Alafu there is this replacement of filled up books, timely replacement. Unapata mtoto kitabu kiliisha, but it takes inachukua muda mrefu labda kabla ya kuleta kitabu kingine. Vitabu vingine vinararuka, unapata mwalimu amekava wanachezea chezea kidogo, tena cover inatoka, anakuja nacho nyumbani. Wengine hata wanawacha kwa sababu shuleni wanaambiwa kitabu kinapaswa kuwa safi, it should be neat, anakiwacha hata kabla kiishe.
Whereby kama ungekiona kile kitabu kikiwa kimewachwa nyumbani, it is about covering the book, keeping it in a good condition, alafu apewe akuje nacho. So let us observe those books, zile exercise books. Wakati kinaisha, reciprocate, fanya mambo, leta kitabu, mpatie, be fast, wadunge vitabu hapo. Yeah. Na kama kimechafuka chafuka, let us cover them. Pia they are shy kukuja na kitabu hakina cover. Yeah, unapata mwalimu pale hata mchapa, hata mpigia kelele, they just crack a joke on that book na mtoto hata anahisi vibaya sana. So what happens, na hata wenzao. So let us check their books, wakati vimejaa we replace them. Mnunulie tu kitabu, replace it timely, mapema mapema, kabla labda uanze kuitishwa na kusukumana na mwalimu wake hapo. On the other side, we have arrival time. This is another challenge tulikuwa nayo. Shule yetu tumeambiwa kwamba wanafunzi wanafaa hawa, the normal arrival time huwa ni 7:30. Wanafunzi wanafaa wawe wamefika by 7:30. You find out that some teacher, okay, from the grades huwa tuko na remedials. It is scheduled hapo. Hiyo 7:35 mwalimu kuna kitu huwa ameanza kufanya na wale wanafunzi wamefika. What happens ni kwamba walimu huwa wanaangalia hawa watoto wengi ambao wanatoka within. Hawa wanatoka within. So wakati wamefika just a good number which should be here by 7:30, walimu wanaanza kazi. Mtoto wako ni wa kutembea. What happens? Anakuja akiwa amechelewa, anakuja na wale wa van. Wale wa van, you find out that sasa hawa hawawezi fika mapema, so ile remedial inawapita. But what is done there ni kwamba sasa jioni that time is always replaced. Na kama si jioni, utapata walimu wamewafuatilia. Kama ni mwalimu wa mathematics amemtafuta, amesema, "When you are away in the morning we did this and this and this. Hey, look at it, are you able to do it?" Mtoto anasema hapana. So they work on it. So wale watoto wanatoka hapa the Chaka environs, hawa wa kutembea, let us ensure that wamefika 7:30. Hii slogan ya mtoto kusema eti mama hakuniamsha mapema, huyo ni mtoto wa grade 4, sasa anaenda grade 5, hakuamshwa mapema. It is not your responsibility kuamsha huyo mtoto wa grade 4, anafaa kuwa anajiamsha. It is his responsibility, it is their responsibility. We can you train them as we do. Huku tunawaambia hawawezi leta hayo maneno tena. Walikuwa na hizo tabia, wanasema My mother didn't wake me up," sijui nini nini. They should wake up themselves. Buy them the watch, wanunulie saa, wajifundishe kujiamsha na wawe watu wa kuwajibika, kwamba wanaweza kujiendesha. Hata wewe wakati labda uko na emergency, umeenda labda umekwama, uko na shughuli Nyeri usiku uliopita, mtoto anaweza kutoka kwa nyumba akiwa kwanza grade 2, anafaa kutoka kwa nyumba yeye mwenyewe, aamke, aoge, amalize timely, akiwa anajua hafai kuchelewa shuleni, afunge mlango, atembee vizuri, across barabara kama ni wa cross barabara. Let's train them. Bwana asifiwe. Yeah, let's work on that. Hiyo arrival time imetusumbua sana. Look at grade 5s. By the way, wazazi wa grade 5s, I congratulate you. Walimu wote wa block, wale walimu wanaingia grade 3, 4 and 5, ukiwauliza asubuhi huwa wanabishania grade 5. Kila mwalimu hiyo remedial anataka aingie grade 5. Walimu wanakuja, yani bora afike 5 minutes before you, anataka aingie grade 5. Unafikiria ni kwa nini? Si eti hawapendi haya madarasa mengine. Grade 5s wote wanafika mapema, wale sasa wanaenda grade 6. We can learn from them. Grade 5s wamekuwa wakifika mapema, na ndio maana walimu they are very willing kuingia grade 5 kwa sababu wanajua they are going to get a good number there. So let us learn from them. Hawa watoto, let them not lose, because mwalimu ameamka anataka kufanya kitu, mtoto hayuko, inasongeshwa, inapostpondiwa, then at the end of the day masomo yanakuwa tena magumu. So we can avoid ule ugumu eti kwa kuchelewa tu. Watoto pia wajifunze kujiamsha. Those grades tuwanunulie saa, wanajua kuangalia saa, hata wanasoma, it is in their designs. Then maybe mambo mengine tu tunafaa kuzingatia Wakati tunafunga, we have the holiday homework or home fun. Kuna hivi vitabu vitapeanwa in the various grades, kuna homework pale. Hiyo kazi ipeanwe, just ensure, facilitate for us, ensure that mtoto wako amefanya hiyo homework. Something to note, hiyo kazi imepangwa week 1, week 2, week 3. Wacha hii tabia ya watoto wanaenda wana relax miezi 2, alafu hiyo wiki ya mwisho ama siku 3 za mwisho ndio wanang'ang'ana kufanya home fun. Alafu wakati huo ukifika, mtoto anasema hii hata hatujasoma, hii hata sikumbuki, hii hata. What happens ni kwamba huyu mtoto amerelax sana, they are not in touch with the books. So hiyo home fun imegawanyishwa, wafanye hivyo kidogo kidogo in those home fun books. I wish ningekuwa nayo, and I beg if the head teacher will be speaking, ningependa pia agusie hilo about home fun doing. Hicho kitabu kitapeanwa, nafikiria viko in the various grades and the classes. So ukienda huko utachukua, ifanywe tu vile imesheduliwa, week 1, week 2, week 3. Help them where necessary. Don't do the home fun for them. Wamefundishwa. And then maybe on the other hand, hii miezi miwili ni mingi sana, ni mirefu, huo muda ni mrefu. Hawa watoto wanaishi, wengine hata wanaishi karibu na walimu, although wanasoma labda shule wanafundisha shule nyingine kule, wengine wanaenda wanakaa na cousins wao, wanaweza kuwasaidia kimasomo. Wengine hata wanaishi karibu na shule labda zinapeana tuition, zinapeana hayo masomo ya ziada. Peleka hao watoto in the nearest places. Kama anaweza hata fundishwa hata the first month of November, akae na mwalimu. Hiyo tuition, it is very important. Sometimes wanakuja hiyo Januari wakikuja, jamaa walisahau kila kitu. Hiyo home fun ameifanya tu siku 2 za mwisho, ama alifanya leo. Kwanza wakifika wasifanye leo. Akifika leo anaanza home fun. Kesho, kesho kutwa amemaliza. So what follows? Ni kutulia tu, na ndio mambo tunakataza. Asifanye home fun yote, imepangwa week 1, week 2, week 3, afanye vile imepangwa hivyo. On the other hand, kama unaweza kuafford mwalimu yule ako karibu na mtoto wako, these are private institution learner, anasoma private, mtafutie mwalimu. Hata wewe, their cousins. Hawa wakubwa wanakusikiliza, sio kama wale wadogo wanakuuliza kama wewe unashinda wale mnaweza kubishana. But take them. If it is a school, maybe kule mnaishi, sijui Nyaribo, sijui wapi, take them there kama kuna tuition. Kama hakuna, you can help them if you find time. Wanaishi hata na cousins wengine, utaona wana travel. Let them help them academically. Wasiende kurelax tu hiyo miezi miwili. And if there is an institution inapeana, take them there. It is willingly na utasaidia mtoto wako. Yes. Vile vile, next year for the grade 6 learners who are now the candidates, or who will be the candidates, ambao watakuwa wanangojea KPSEA, tutakuwa na academic clinics. Huwa tunaenda clinics, na ukitaka kujua watu ukimuuliza maswali mengi huwa anakufananisha na daktari, that maswali mengi huwa ni ya clinic. So we shall be having academic clinics. Come as a parent, possibly itakuwa in the second term, but we shall communicate. So grade 6 parents by in second term hapo July tutakuwa tulimaliza syllabus. So tutakuwa na academic clinic after wamefanya several assessments. Utakuja tuongee kidogo progress ya mtoto wako. Ask me a question, nikuulize hata wewe, tumuulize mtoto. At the end of the day we make sure that mtoto amefaulu, amefanya vyema katika mitihani na hata katika nyanja zingine, kinidhamu na kadhalika. So we shall be having the academic clinics. So parents, that is for the grade 6. Hawa sasa wako grade 5, hawa wamekuwa hapa. So we shall be having that. Tuta communicate, we shall be having it. When it comes, turn up vile mme turn up leo, it is going to be good. Maybe nikimalizia niongee mambo tu kidogo about the clubs and sports. Or in Joy Chaka pia we ensure that as much as tuna make sure mtoto wako anafanya vyema kimasomo, anaporomosha kizungu, anaweza kujiandikia akifika sijui wapi, anaweza kujifanyia mitihani hapa na pale. We also look at their talents. Umeona hapa wengi wao wameweza kuonyesha weledi wao katika kuimba, katika kukariri mashairi. Niliwaambia pia kuna hata wengine wanajifundisha kutunga mashairi, wengine hata wanatunga spoken words. We have a lot, ni vile tu muda haungeturuhusu kuonyesha hivyo vitu vyote, but in future I tell you, you are going to see these things. So we have the clubs, we have the three clubs, journalism, the three strong ones. We have journalism, we have drama club, and then we have the dancing club. So these clubs are here to cultivate the learners' potential upande mwingine. Remember, all these children are the best. Hatuna mtoto ambaye, we don't have a waste. They are just the best, all of them. Only that they can be the best in various areas. Anaweza kuwa best huko, anaweza kuwa best upande mwingine. So as much as pia tunaangalia huyu mtoto wako vizuri kimasomo, pia tunaangalia yule ambaye labda anaweza pia kuwa bora labda katika kusakata densi, anaweza kucheza, anaweza hata kucheza mpira, anaweza kuigiza na kadhalika. So the clubs are there to cultivate their potential kwa huu upande mwingine wa kitalanta. So we ensure that at the end of the day, tukiachilia huyu mtoto wako, he or she is not a waste. Wakati atatoka Joy Chaka, we ensure that hata akienda kwingine hawezi kukosa kitu cha kufanya. If it is not academically, eti hawezi kushine kimasomo, anaweza kushine hata kwa dance. And by the way, kuna hili shairi lilikuwa hapa wakisema hawatobagua kazi, wakasifia waimbaji, wakulima, nini nini na hivyo vitu vyote. So we look at all the areas zile zinaweza kusaidia mtoto. So this year clubs zilifaulu kujihusisha katika mabishano pale kwa drama, and for their first time waliweza kufika the county level. At the same time, watoto wetu wameendelea kututumbuiza pale gwarideni, wameendeleza ubunifu wao. You see them, they are very creative. Not just here, kuna vitu bado huwa wanaendeleza hata kule shuleni. That is why unaona you can pick a learner na umwambie give us a speech na akakupatia, ukamuuliza maswali na akakujibu yakiandamana na heshima pale. Anaweza kukusikiliza ukizungumza, ukimaliza atakujibu. So we look in all those spheres, in all those spheres. Maybe kitu tu ningewaomba wakati labda wametumwa, we need maybe your support. Labda wameambiwa sijui wakuje na nguo. Umeona hapa kama dancers, nimeona kuna nguo wamerarua rarua. Sasa huyo ni mzazi alitoa pesa, pesa zimeraruriwa raruliwa. Yeah, to cultivate the talent. So you find that wakati unatoa labda hiyo t-shirt, zingine zilichukuliwa nyumbani, zilikuwa zimezeeka, wengine hata walienda wakanunua, inakuuma. Lakini vile wamedance, wako hapo. How do you feel? How do you feel? If we take these children waende wa perform before maybe the president, if it happens, ako huko, utakumbuka hiyo t-shirt iliraruliwa? So let us not look at the cost, let us look at the outcomes. Ni nini tunataka from this child? So wakati tunaitisha kitu, sometimes even time wametumwa, it is the weekend, wameambiwa sasa hiyo weekendi labda waende watafiti, watafute sijui nini na nini na nini, wa practice sijui nini. Give them that time and support them where necessary. Sio kwamba nyinyi hamna talanta. So when they come there with something, pia ongeza, ongeza, ongeza kitu, ongeza chumvi, ongeza kitu. Wakati mwingine wanakuja tu kufanya statistics, sijui wametumwa waende sijui waangalie nini, waandike kuhusu nini. Now help them, but you do not do it for them. Then kuna wakati mwingine hata wanaitishwa, wanaambiwa wakuje shule Jumapili. Yeah, it is maybe a holiday. Kama jana unapata wengine wanaambiwa nyinyi mtakuja, jana hakuna yule aliitwa. So just support them, support the clubs, support the talent of your child. Wewe hujui atakulia wapi at the end of the day. So look at that. On the other side, we have the sports.
We have the teams. Kama mlivyosikia wanahabari walituambia, we have the four teams. We have green, red, yellow and blue. So yule mtoto ako kwa blue tulisema anunuliwe t-shirt ya blue. Yule ako kwa green anunuliwe t-shirt ya green. Alafu hiyo green, it is the school uniform. Anafaa kuvaa hivyo siku ya Jumanne. But on Thursday mtu ako red avae red for identity. Kwanza hawa watoto wadogo wa PP sijui 1 play group hata hawajui huwa wako kwa timu gani for some time kabla washikeshike. So wakati ako na uniform, umekuja umeadmit mtoto wako, ukaambiwa huyu mtoto ako kwa team green, maybe huyo ako privileged juu atatumia the school uniform which is green ambayo inavaliwa on Tuesday. On Thursday anaweza kuitumia. Ako kwa red, mtafutie hiyo t-shirt ya red. Imagine we don't even talk about the quality, we are talking about the color. We mpee color red, a t-shirt color red, akuje nayo on Thursday. This as well is to cultivate their potential in the games. Actually this year tulifaulu kupata the school football team, na tunanuia kwamba next year tutaingia katika mabishano. It is being organized, possibly tutakuwa nayo, if not here, hapa Chaka, na tukikuwa hapa mkuje mtusaidie na kelele, na tukipigwa tunalia pamoja. Yeah, lakini hatungoji kupigwa. Yeah, tutapambana. So possibly itakuwa hapa huu uwanja if possible, na naamini the director is going to have her thumb there, atasign, atakubali tuingie, alafu watoto wetu at least tunagusagusa talanta. We make sure that at least we are tapping the fertile parts of this child. Hawezi kuwa eti hajui chochote, hapana. They are just the best, only that we do not know which area are they good at. So once we identify, we tap their fertile parts. Someone said you do not judge a fish or the fish by its ability to climb the tree. Si eti samaki ni mjinga, hawezi chochote, ni vile tu hawezi kuupanda mti. Tumekubaliana? So let us support them, tuwanunulie kama ni t-shirts ile wale watoto wamechaguliwa kwa football team. Labda kuna kitu kinaweza kuitishwa, labda baadaye waambiwe waende wanunue sasa nguo inakaa hivi hivi hivi, kama vile mlinunulia the scouts, which is very good. Pia we may ask for that, si ati tutauliza, we may, kama itakuwa hivyo. If not, we still have the uniforms, zile yellow tunaongelea na nini na nini. Labda tumeambiwa enda sasa umwandikie jina hapo, anaitwa Mwangi number 7, aandikwe Mwangi number 7, aanze kujua yeye ni footballer akiwa hivyo mdogo, alongside academics. Yes. Then away from football, remember we have sasa football girls and the boys. Then this year we also talked about an indoor game. Ile michezo inachezewa labda mahali padogo, the indoor games. We have a lot of them, but the school went for badminton. Tuko pia na mchezo mwingine unaitwa badminton. Hata neti ilipaswa kuwekwa leo, eti wazazi wakipita waoneone, ningekuwa nasema ile iliwekwa hapo. Huwa inachezewa hapo ndani. So you find out that kuna huyu mtoto anaweza kufanya vyema katika michezo, lakini sio futiboli, hawezi kukimbia, sio mwanariadha, but they are good at the hand skills. Wanaweza gonga mpira kwa kutumia labda mikono au kwa kutumia vifaa wanaposhika kwa mikono. So we went for badminton. We have other games, indoor games. Tunaambiwa na ofisi kwamba possibly tutakuwa na table tennis. We are just ensuring that at least we tap the fertile parts of these children. There are so many opportunities that are waiting for these children if we just tap their fertile parts. That is if we expose them. Ndio utajua haya, huyu anaweza kucheza badminton. Wengine wetu tulisoma, tukamaliza, tukazeeka, tukafanya kazi, ndio tumekuja kujua kuna games zinaitwa badminton, lawn tennis, table tennis, hockey, na hata ukienda uguse unaona unacheza vizuri. So labda kama ungepewa nafasi wakati ule ungebobea, ungefanya vyema zaidi. So that is why hatutaki watoto wetu pia wapoteze kama sisi wale wengine wetu tulipoteza. It is football, we expose them to football, badminton, table tennis. So we shall be doing that as time goes by. But for this year, for next year, tuko na badminton. So watoto wenu, they are privileged kuexposiwa pale kwa Badminton. And we thank you for your support popote pale umekuwa ukitusaidia, labda kimchezo pale, labda kwa vile vikundi ambavyo vimeweza kuonyesha ujuzi wao hapa. And then on the other hand, we have this learning area. Actually tuko na swimming. Swimming inafundishwa kutoka huku, kutoka grade 1 inaenda hivyo chui, JS bado iko huko. So hawa watoto wetu, we looked at it. By the way, kuna vitu vingi sana tunapaswa kufanya. Hivi vitu vyote tunaongelea, it is not enough. And we are guided by the curriculum. And my boss keeps on saying, "I don't like shortcuts. If it is something that should be improvised, improvise. Kama ni cha kununuliwa, tununue." Yeye huwa anasema no shortcuts. So wakati tunasoma swimming, tunaambiwa for them to exercise the skills, wameambiwa kuna ile inaitwa butterfly, kuna ile inaitwa front crawl ya swimming. So tunafundisha, we watch the video clips, wanashika zile terminologies na nini na nini, but tunapata practical inakuwa shida. Curriculum inatuambia tutandaze chini, tuweke chini, kama hatuna swimming pool na hatuwezi kuafford kwenda swimo, eti tuweke chini kitambaa cha hii rangi cha blue, alafu sasa mtoto aende hapo ademonstrate backstroke. Anafanya sasa eti huyo sasa ana swim. If we cannot afford kwenda swimming, if we do not have the swimming pool. Lakini mimi niwaulize, swimming pia itatushinda hata kama hatuwezi kwenda Mount Kenya? Si swimming we can afford. So we talked with the office. Walimu wamekuwa wakilia sana mambo ya swimming. We still have other things, wildlife, mambo kama hayo. And these things, surprisingly, CBC nayo, ukiangalia zile designs, topic inafundishwa kwa environmental, unapata iko kwa English. It is there, zimeingiana hapa. Hapa kuna walimu bado, they can confirm that. Unapata zimeingiana. Ukikuja kwa Kiswahili, bado kuna kile kitu kimefundishwa kwa PHE ambayo sasa ilibadilishwa jina. It is creative arts, yeah, and sports there. So unapata it is there, hiyo topic iko huko, tena imeletwa kwa English, imeletwa kwa Kiswahili, imeletwa kwa science. They are there. Zinaingiana hivi. So you find out that if we PHE, let me use that because it is the one that has been there, na bado hata hatujaingia kwa zile designs nyingine. So swimming iko kwa PHE, haijafanywa practical. Hiyo swimming iko kwa English. Blue, eti juu ni maji ni ya blue. Eti swimming pool huwa ni ya blue. Sasa tuweke hapo kitambaa cha blue. Ni sawa, tunafanya. But you find out that wakati tunaongelea safety, we do not talk about this kwa floor, kugonge kichwa hapo. So that we are limited. Kuna vitu hatuwezi kufanya. So we went to the direct swimming. Alafu yeye akakubali. Alafu nyinyi hampigi makofi. It will be, is it communicated? I think iko kwa newsletter. So soma hiyo newsletter vizuri. It is there. For the grades, I think pale PP2 kurudi chini hawataenda because of their size, lakini bado hata swimming iko huko. So the grades tutaenda swimming possibly wakati wa jua hapo Februari. So soma hiyo newsletter vizuri. It is very vizuri. We shall be having swimming na vile vitu vingine ambavyo labda hatujavifanya, jua kwamba labda tunaweza kuvifanya siku nyingine ambazo zinakuja kule mbele. Then kumbuka kwamba hivi vitu vyote tunavifanya kwa mwongozo wa silabasi. We look at the syllabus. What do we need to do? This and that and this and that. What can we afford? This and this and this. What do we do about this one that we cannot afford? Ehe, sasa tuweke chini sheet tuogelee hapo kwa floor. Good. So zile tuna afford, we do it. Zile zinatushinda, we improvise. Na tunapeana theory nyingi that there is an elephant, na tunaonyesha picha, na hata mwalimu anatembea kama elephant, yeah, kama chimpanzee pale ana imitate and all that. But in future we pray that hivi vitu vyote mambo yatakuwa sawa na tutaweza kuvifanya. So as well, remember that we are only ensuring that we tap the fertile parts of a learner. Hakuna mtoto hana uwezo. So hizi vitu zote, let us expose our children to them. Akichaguliwa kwa football, furahi.
Asipo shangilia wale wamewekwa, because kwa poetry, kama sio kwa poetry ako kwa journalism, kama sio kwa journalism ako kwa